Lazima umtangulize Mungu.
Mungu.
But another thing, you should be a man of trying. Yeah, you should keep on trying, you know. You try again and again and again and again and again and again.
Usichoke yani, never give up.
Because no one who was sure that he or she could be there. It's only by trying, you know, you keep on trying. And to try is to take a risk, and taking a risk is it's like a leap in the dark. You don't know what you're going to face, but you just keep on trying, man. You know? Yeah, unatakiwa.
Sasa leo nimesikia kwamba toka jana kuna sherehe. Angalia magazeti asubuhi leo, uchumi wa kati, uchumi wa kati, uchumi wa kati. Hii vipi? Mimi nilikuwa na dharau, sikudhani kama itakuwa ni jambo ambalo litakuzwa, sababu ni jambo ambalo lina fedheha kwa serikali. Na naomba niende hapa taratibu, mnielewe vizuri wananchi wa Lindi. Kwanza, ukiambiwa kuhusu uchumi wa taifa maana yake nini? Maana yake ni shughuli zenu zote kidogo kidogo zinaunganishwa, zinaunganishwa, zinaunganishwa. Ukiuza korosho yako, ukiuza mbaazi zako, ukiuza nini, ukifanya biashara ya dukani, zinaunganishwa zile zote kwa Tanzania nzima, mnapata, mnasema thamani utaka kuiuza Tanzania leo, kama mtu anakuja kuinunua nchi, ukiiuza thamani yake ni shilingi trilioni 130, kwamba umeunganisha kipato cha kila mtu. Lakini katika huo uunganishaji kuna mtu kama Zitto na Bwege wabunge, hela zao nyingi, si ndio? Halafu kuna mtu ambaye ni nesi, mshahara wake kidogo. Kuna mtu ambaye ni mfanyabiashara ndogo ndogo, machinga, kipato chake labda 5,000 tu kwa siku, au mwenye bodaboda na kadhalika. Lakini wote wale wanakusanywa, wanakuwa na kipato kimoja cha nchi, ndio hicho wanachoita pato la taifa. Sasa wanataka wajue wastani wa kila mtu, wastani, yani wanajumlisha za wote, za Ado, za Mchinjita, za Zitto, za mwenyekiti wa jimbo, za mzee Bungara, za Mketo kule na kadhalika, wanajumlisha zote, alafu wanatafuta wastani.
Kwa watu wa Mtwara, Lindi, hasa hii mikoa miwili, watu wa kusini, kwa miaka 5 kitu ambacho kimeahidiwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhusu kuongeza thamani ya gesi ili kuzalisha ajira nyingi, kujenga viwanda vya mbolea na kadhalika zinazotokana na ile gesi, yote vimesimama, yote bila sababu yoyote. Ukiwauliza tatizo nini? Sijui, tuna wasiwasi na katiba hii. Sawa, sasa tuchukue hatua hizo, kazi ifanyike. Basi wakaondoka. Nini? Hakuna. Leo kuna kijana hapa nimempa kazi ya chama, amemaliza degree chuo cha usimamizi wa fedha IFM, degree ya uhasibu. Namuuliza unafanya shughuli gani? Sema nauza urembo. Hii ndio hali ambayo sisi wametufikisha. Vijana wazee, mnahangaika, mnalima, mnafanya biashara, mnawasomesha watoto wenu, wanarudi nyumbani kuendelea kuwa tegemezi, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutengeneza shughuli za uchumi zinazozalisha ajira. Huyu kijana gesi ingeendelezwa hapa, asingekuwa jobless, angekuwa mhasibu kwenye kampuni ya gesi huko. Na CCM hawana majibu ya kuja kuwaeleza, hawana, kwa sababu hawana sababu. Na mambo mengine ni ya kutumia akili tu. Unajua nyinyi Mtwara, hata kama Mungu asingekuwa amewapa gesi, alafu gesi yote wakapewa Msumbiji, kule ambako gesi imegunduliwa Msumbiji, Palmas, Cabo Delgado, kutoka Palmas mpaka Maputo kilomita 3,000.
Shughuli za uchimbaji pale.